Fika muda mrefu na bora umekuja, kwa sababu huu mguu nilikuwa natoka hapa naenda kituo cha polisi, na ngoja toa taarifa kama umekuja, hujapiga hata hodi.
Unajua nini mjumbe? Hapa ni serikalini. Hapa kama zahanati vile. Ukija panga foleni, si unaelewa? Mimi nimekuta kibenchi nimejituliza hapa nasubiri zamu yangu ifike. Wewe uko ndani unahudumia watu wengine, sijui kinachoendelea. Kwa hiyo ikifika zamu yangu mimi nitaingia tu. Mjumbe, mimi na akili zangu, naelewa ninachokifanya, naheshimu serikali, si unaelewa? Yaani mimi kutoka nyumbani kuja hapa naheshimu serikali cha kwanza. Na nimekuja nisikize umenitia nini, si unajua?
Wewe unaheshimu serikali? Kama endapo ungekuwa unaheshimu serikali, usingekuwa unafanya vitu vichafu hapa mtaani. Usingekuwa unatuaibisha hapa mtaani. Kijana, tabia ambayo unaifanya nyumbani kwako sio mzuri. Kijana, unalala na dada yako chumba kimoja. Na sio kulala naye tu, mpaka vitendo vya kichafu na vifanya. Unafanya nini humo ndani?
Unajua nini mjumbe? Mimi toka nyumbani na haki zangu timamu. Nimekuja serikalini nisikize serikali inavyosema. Afu natoka nyumbani na kuja hapa niambia utumbo kama hao rafiki yangu, natombea ushushushu na umechukua kama ilivyo. Unajua serikali mimi sielewi. Serikali imepokea maneno ya kimbea na kuja kuyazusha tu mtaani, si unajua?
Shida sio umbea.
Shida nini sasa?
Hii taarifa ambayo nimeletewa hapa nina uhakika nayo.
Una uhakika nao sio? Kwa ushafanya research tayari. Hivi mjumbe, mimi naweza nikaa damu yangu mimi. Hivi unajua mambo mangapi mimi nafanya kwa dada yangu apendeze angae, ale, eh? Unajua sisi nafanya nini mali tuishi? Au wewe ukisomeka kwenye kibanda hiki unajiona ndio wewe? Mimi nishafanya mambo mengi ya hatari mjumbe, sio mpaka nafikia hapa na kuachia unacheka cheka tu ujue mimi nakuangalia. Afu mimi natoka nyumbani kuja hapa kuja unielekeza utumbo kama huo mjumbe, mimi nitakuja kufanya kitu kibaya ujue.
Sikia kijana, kwa kitu kimoja. Naomba uhame katika kile chumba. Umwache dada yako aishi pale, alafu utoke pale ukapange sehemu nyingine.
Sasa sikia mjumbe, na mimi nakuomba. Ushushushu na umbea usheleo. Mimi pale nyumbani siami, nakaa na mdogo wangu geto moja. Na nasikia. Yaani ushushushu kunijua kunitoa mtaani kuja kuleta ushushushu mwisho leo. Mwisho leo. Siku nyingine ukiniita kama hivi, mimi nakumwaga midamu na kwanza sende mbali, mimi nataka kunielekeza nayo kwamba tikelizo.
Sikia kijana.
Niambie sikia kijana mjumbe.
Hicho ni kisu. Shusha kisu chini. Hicho ni kisu.
Tuongee kwa amani au sio?
Sawa, hicho ni kisu.
Ah, sikia mjumbe, mimi nakiweka kisu pembeni hiki hapa nielekeze. Mwanzo mwisho naweka kuelekeza hizo tikeza umbea naona daka daka kama alivyo.
Sikia kwamba kijana. Sisi bado tunakuhitaji.
Nahitaji au sio?
Sawa. Na ndio maana nimekuita hapa kwa ustaarabu ili tuje tuyaongee. Sasa hebu acha hizo tabia. Kwa sababu kuja kuleta mambo nyingine tuende kulala ndani.
Najua kama unahitaji, na mimi nahitaji serikali. Ndio maana kwa kiti na kuhitaji. Afu na kuhitaji usielekeze ushushushu sasa. Huo umbea unaoleta.
Ila na kuonya kwa mara ya mwisho. Tafuta pesa. Nenda katafute chumba sehemu nyingine. Pele hama mwachie dada yako.
Au sio mjumbe? Sema mjumbe, mimi ndio kusomea kesi kibalia wewe. Shushushu wako na niondokee. Ushaelewa?
Alafu hapo naomba uondoke. Kwa sababu yeye vijana wa sasa hivi amchoe kutibia humu ndani. Kwa hiyo sasa nikarudi kazini na kuelekea, nikaja hapa nikakuta vitu hamna huko ndani.
Hey, pepe. Wanya unyao student nyumbani.
Nimemleta huyu anaumwa.
Asoma mimi nyumbani mimi ndo doctor. Anaumwa nini? Kwani huko shuleni hakuna walimu? Wafiki madokta toka na walimu. Kuna mwalimu wa bio, kuna mwalimu wa maths, physics akakuleti vizuri hizi hapo tumbo na pembeni. Nini tena? Kuna wasemaga jogi. Masomo mimi ndo basi tu nimefeli basi tunajua bahati mbaya. Bi mkubwa wangu ali maisha akanitupa bichi. Fanyaje sasa ile inaniunguza ujue. Nielekeze.
Ila nimemleta huyu anaumwa tumbo.
Sasa ndio na tumbo mimi dokta. Au yeye chura au sema na nguma muda wote. Leo tumbo la nini? Eh?
Anaumwa tumbo la wanawake.
Wanawake.
Kwa hiyo na sisi wanaume na matumbo yetu, si ndio? Maana yake mna wanawake mna matumbo yenu na sisi wanaume kwa matumbo yetu, si ndio? Wewe niangalie huko. Kwa matumbo. Wewe unaumwa kweli? Wewe sikuelewa changanya changanya tumbo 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 tumbo. Tumbo yake kitambi manager. Vipi?
Yaani tumbo la period.
Ani ngoja kwanza niangalie. Ndio kuna period kipindi. Kipindi cha maths, physics, bio. Sasa kuna vipindi vingi unajua vipo vingi hadi Kiswahili. Kipindi kipi kinachokuchanganya wewe hapa? Eh?
Yaani yupo kwenye siku zake.
Ndio siku zake za kuanza kupigana. Za nini?
Yaani huyu hapa akiwa kwenye siku zake. Akifanya mchezo anaweza akapata mimba.
Eh? Nini pata mimba? Sasa mimba afuata nini hapa? Wewe katika period mimba yafuata nini? Yeye amemvuruga kichwa, unajua kichwa kina mambo mengi hiki. Cha kumtafutia tena mimi ile mimba yaipeleka hapa. Wewe. Kwa hiyo anaweza kama sijaelewa vizuri nielekeze unaweza kupata mimba kivipi sijaelewa nichanganya unajua.
Yaani sio kwamba ana mimba. Kwamba akiwa katika hali hii akicheza na wanaume anaweza akapata mimba.
Ah, kumbe anaweza kupata mimba. Kwa hiyo akicheza kidogo tu kibendi. Kwa hiyo anachanganya huu. Sasa sikia. Kwanza leo hakuna kutoka nje. Wewe kitu utafanya ndani hadi kunywa mume nitakutengea ndio utakunywa. Hakuna kutoka. Ushanielewa sijui. Kwanza sogea. Kia ndani kwanza kuanzia leo ndani kutoka ingia ndani. Shantoe. Anaonekana na mimba, umwangalie vizuri. Na hapa mguu wake mguu wangu naweza nikaenda kupima naye. Si ndio? Sasa na wewe hapa cha kufanya rudi shuleni kwa sababu huu hatoki. Mpaka kipindi chake kiishe cha physics atajua yeye. Mpaka kipindi chake kiishe hapa. Hatoki.
Begi lake.
Ah, kumbe kuna kibegi. Sasa vaa begi kumbe sio yako. Ah, sawa. Kibegi chake shakipata begi lake nitampa. Hatoki tena. Watangazie kwa shuleni wao hatoki tena mpaka maliza.
Ila anatakiwa arudi shule.
Sasa rudi shule ufuate nini? Aende kucheza na wanaume. Akacheza na teacher. Huyu shule aje mpaka kipindi kiishe. Nitajua mimi kama bali nitachukua hata vitabu dukani kumfundisha hata mwenyewe. Wewe nenda misha meza na wewe shika begi lako. Kwanza leo ndani utoke. Mimi nalinda. Ana ndani mwatoke.
DJ Cross TZ number one DJ.
Fire, baby.
Ah, dada lake lo.
Mbona maajabu? Kaka, leo umeenda msikitini?
Al-Ijumaa kumswali Mtume Muhammad. So unajua? Eh? Watoto wa vita vya jihadi. Si wale wanasema maswahaba. Ndio sisi. So unaona? Eh? Mwaka.
Kaka, asa umeenda msikitini na hayo macheni?
Hey, kumbe na mache. Ah. Kama shangaa hapa nilivyoingia watoto nyanga. Lakini si nimewaka dadangu. Eh, nimependeza. Au semaje? Eh? Lakini usiangalie tarabushi unajua? Lakini si nimewaka. Au semaje dadangu? Unaonaje? Ndio maana sikuelewa, unajua nimeingia pale kama Samia. Wote macho kwangu. Sikuelewa akanichanganya unajua. Ah, sema sio mbaya lakini si nimeswali madi nimeongeza swaba, semaje?
Ah, vipi na huo mfuko umebeba nini?
Ah, fuko. Ah, hapo ndo kwenye key point sasa. Si unaona? Hivyo achana navyo hivi. Hivyo nitafanya mimi vya chooni kama vipi? Jumatatu, sababu mwenyewe kwa sauti. Sababu mbona sababu wewe? Wewe.
Ah, Jumatatu, Jumanne,
Mhm. Ndio. Aha.
Jumatano.
Wapa utaendea sokoni. Shika. Sasa umeviona hivyo? Sitaki tena kulia shida kiasi kukushasha mimi shindi ya buti ananuka fanga sikinoma nikifu. Ndio maana nikivaga ndani hakuna nani afa hakuna hata isi. Sikia. We Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, si ndio? Pe Ijumaa na Jumamosi, Jumapili utafutia labda utokee mdogo wangu. Si unajua? Mimi sitaki kupata shida, si Mwenyezi Mungu kantuniko. Unajua?
Kaka, umeiba. Mimi sitaki kuvaa maviatu ya kuiba, siyataki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe una dhambi wewe. Mimi niibe? Hivi mimi nimetoka leo Ijumaa. Eh? Mimi nitaibaje? Yaani mguu mtume kauombea, yani kitoka nini naenda kutafuta. Sasa unajua nini? Natoka msikitini pale. Yaani kwanza nimeingia msikitini dakika mwisho, yaani kama nimeona shida ipo hapa. Tumeambia ushapata. Bila hata kutafuta. Nimeingia cha. Katika kuswali unajua kwanza kaingia mpaka safu ya mbele pale. Nimeingia.
Sasa kajua shehe alinichanganya pale. Alimwa simu sijui safu sijaelewa vizuri. Kwa namba sije nikadhalilika. Shehe kidondoka sio shehe nikarudi nyuma. Backbencher. Tangia shule ya msingi hiyo, si pingi. So unajua sema ndio nimesha darasa 4 nikaacha shule, Mungu akupenda. Piga leo tumekaa kaa nisikilize, ashapiga kelele. Sielewi kinachoendelea hapo. Sasa kajipitisha wewe, kuna muda wa sadaka ule. Mimi nikamwambia njoo chukue huku, so unajua mimi nikamwambia mimi mbele za watu una bukta ndani. Dharau kaingia nikampiga ngeta akachukua michengele. Kisha ndio kuchezea dubu nimelewa, sema bahati mbaya ndio hivyo, Mungu akupenda. Ndio hivyo ndio kilichotokea. Sasa nimefika nje nikakuta hivi. Sasa mimi nikaangalia kushoto nikatangaza mpaka msikitini, mwenye viatu vyake hataki kunisikiliza. Mwenye viatu vyake hataki kunisikiliza, ajifanya wale Islam mwenye imani. Sasa mimi nifanyaje?
Aya, na hiyo simu.
Hii simu ndio simu lakini haikuhusu. Na mzee nimempima imani, sio unajua sema swahaba. Tuabidi tusimamie dini iende kwenye haki. Nikampima imani shehe wangu. Nifika pale nikamwambia zima simu. Yaani mimi kama nilikuwa kama askari hapa nasimamia ruzi zote. Zima simu. Unajua afu nikamwambia kipembe usitie mfukoni nitakugusa gusa nitakuvibrate hapa. Akaweka pembeni. Akatika kuswali mimi kama nani ndo kama simamia ruzi. Nikamwambia nampima imani mzee wangu. Nikaichukua. Ni mpaka dakika hapa nampima imani. Nikaichukua. Yaani kama baba angeacha swala tu. Singepokelewa yule. Bahati nzuri hajaacha swala, ndio hivyo kinachoendelea. Yaani nimempima imani ndo kama hivi nimechukua. Sawa. Password yake nimeona bahati nzuri. Hakunificha maana yake unajua mzee imani alhabibi mantoshi. Sasa hivi viatu hivi wafanya mpango viweke ndani. Ah, semaje dadangu? Ah, dada yake yo. Hivi nimekosea nini katika maisha yako? Mimi napambana mwanaume. Mnasema haki sana nani? Wewe mbona kaa ndani mimi naenda kutafuta au sio? Kwa nini nani hapa?